Amma mawdhu'u khutbatina al-yawma عنوانها يقول العجب فيما يفعل في شهر رجب. Ndugu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo inasema maajabu yanayofanywa katika mwezi wa Rajabu. Naam, sanaishu maa shahrin min al-ashhuri al-hurum al-arba'a, tutaishi na mwezi miongoni mwa miezi minne mitukufu. Sanarifu ma li Rajab wa ma alayhi biidhnillah, tutaweka wazi yanayostahiki katika mwezi wa Rajabu na yasiyostahiki. Ndugu Waislamu, nadhani nyinyi pia ni mashahidi, kama si Ijumaa mbili basi ni tatu, mimi nilikosekana katika mimbar hii ya vetenari, na hiyo ni kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, labudda an na'lama ilman yaqinan anna shahra Rajab min al-ashhur al-hurum al-arba'a. Jambo moja lazima tulielewe vizuri. Mwezi wa Rajab ni katika miezi minne mitukufu, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza hayo katika sura ya 9 At-Tauba 36 aya nambari, pale aliposema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah anasema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, hakika idadi kamili ya miezi mbele ya Allah ili mwaka kuishi basi lazima zifike miezi 12. Fi kitabillah, hayo yamo katika kitabu cha Allah. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, tokea Allah ameumba mbingu na ardhi. Utarajul qayyim, huu ndio dini iliyo sawasawa, dini ya Kiislamu ndio dini yenye utaratibu kamili, dini ambayo imetuwekea wazi hadi mwaka kuisha kwake basi lazima ipite miezi 12. Kisha akasema minha arba'atun hurum, katika miezi hizi 12 kuna miezi minne mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi kuweni makini msije mkazidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hizi minne. Na Ibn Abbas anasema kuweni makini msije mkadhulumu nafsi zenu ndani ya miezi yote 12. Ayuha almuslimun, lakin alquran alkarim lam yadhkur ma hiya hadhihi alashhuri alhurum. Qur'ani kama Qur'ani inatuambia kuna miezi minne mitukufu, lakini Qur'ani haikutaja kwa majina miezi minne mitukufu ni zipi. Ndani ya Qur'ani nzima huwezi kuzikuta. Walakin an-nabiy sallallahu alayhi wasallama dhakarahunna fi hadithihi as-sahih as-sarih kashamsi fi rabi'ati an-nahar. Aliyekuja kutuwekea wazi zipi hizo miezi minne mitukufu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake iliyo sahihi, hadithi iliyokuwa wazi kabisa kama jua inaposimama katikati ya mbingu. Fima rawahu al-Imam al-Bukhari, ni hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari kwa hadithi nambari 5550. Wal-Imam Muslim amepokea kwa hadithi nambari 1679 min hadithi Abi Bakra radhiyallahu anhu, ni hadithi iliyotokana na sahaba wa Mtume aitwaye Abu Bakra, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ala inna az-zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat dhul qa'dah wa dhul hijjah wal muharram wa rajab mudar alladhi baina jumada wa sha'ban. Katika hadithi hii Mtume anasema hakika zama zinaendelea kuzunguka kama ilivyokuwa desturi yake tokea awali, tokea Allah alivyoumba mbingu saba na ardhi saba. Fahamuni ya kuwa mwaka una miezi 12. Katika miezi hizi 12 kuna miezi minne mitukufu. Miezi mitatu imefuatana kwa mfululizo na mmoja uko peke yake. Mitatu iliyofuatana kwa mfululizo ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Al-Muharram wa Rajab Mudar na Rajab alladhi baina Jamada wa Sha'ban, na Rajabu ambayo iko baina ya Jumada na Sha'ban. Hivyo basi miezi minne mitukufu ni Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram na mwezi wa Rajab. Ndugu Waislamu, miezi hizi 12 Uislamu unatufahamisha mwezi wa kwanza kabisa katika dini yetu ya Kiislamu unaitwa Al-Muharram. Ni miongoni mwa miezi mitukufu, tena miezi mitukufu ambayo ndani yake yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kufunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, yaumu Ashura, na akaweka wazi atakaifunga Muharram siku ya 10, siku ya Ashura, malipo yake analipwa thawabu kwa kufutiwa dhambi ya mwaka uliopita. Na mwezi wa pili unaitwa Safar, na watatu unaitwa Rabiul Awwal, na wanne unaitwa Rabiul Akhir, watano unaitwa Jumadul Awwal au Jumadul Ula, yote yafaa kwa mujibu wa lugha. Na ya sita inaitwa Jumadul Akhir, na wa saba unaitwa Rajab, na wa nane Shaaban, na wa tisa Ramadhan, na wa 10 Shawwal, na wa 11 Dhulqa'da, na wa 12 Dhulhijja. Dhulhijja mwezi wa kwenda hija mahujaji, ni sawa na Disemba inayofahamika katika ulimwengu wa sasa. Lakini aibu iliyoje kwa Waislamu wa zama hizi, hawajui miezi yao ya Kiislamu, miezi yaliyotajwa kwa majina na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sisi hatufahamu kwa majina yake kwa Kiarabu kabisa. Kinyume chake tunajua miezi ya Kizungu, Januari, Februari, Machi, April, anakupigia mpaka Disemba na DCM zote anakupigia Muislamu. Ukimleta sasa katika miezi ya Kiislamu, ana jina lake maalum la kizushi, mfungo pili, mfungo tatu. Neno la mfungo halipo kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna.
Mbona Januari hatuiti mfungo mosi, tunaita Januari kama ilivyowekwa na kina Michael Jackson? Lakini kwenye miezi yetu sisi tunachemka, na afadhali Muharram ungeitwa mfungo mosi. Dhulhijja ndio mwezi wa 12 mwaka unaishia wa Kiislamu, sisi tunaita mfungo tatu, ndio sawa na mwezi wa tatu. Kinyume kinyume tu. Na Allah atatuuliza siku ya mwisho, vipi uliweza kuhifadhi majina ya miezi ya kizungu, ulishindwa kuyajua majina ya miezi ya Kiislamu? Na majina ya miezi ya Kiislamu yanayofahamika ni Rajabu, kwa sababu pengine kuna mtu anaitwa Rajabu, na Shaabani kwa sababu mtoto wako kazaliwa Shaabani, umempa jina Shaabani, na Ramadhani. Basi iliyobaki mifungo tu kwenda mbele. Tuwe makini Waislamu na hilo. Waislamu, fama maana Rajab? Nini maana ya Rajab? Kwa mujibu wa lugha, Rajab jam'uhu arjab wa rajabanat wa arjiba wa arajiba, ni katika tasarufati za lugha ya Kiarabu. Sumia bidhalika lianna ahla aljahiliyati kanu yuadhimunahu. Kilugha Rajab manake kukata kitu. Na kwa nini umeitwa mwezi huu ambao sisi Waswahili tunauita mfungo 10? Kwa nini umeitwa Rajab kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu? Kwa sababu watu wa zama za ujahilia kabla ya Uislamu walikuwa wakiutukuza kupita kiasi katika mwezi wa Rajab. Ni mwezi ambao kwa itikadi yao walikuwa wanachinja vichinjo vya aina mbalimbali. Ni mwezi ambao hawataki ugomvi. Ni mwezi ambao walikuwa wakiuenzi kwa namna mbalimbali. Muhammad ibn Abdullah alipokuja akaondoa yote hayo. Walahu 18 isman, mwezi wa Rajab una majina 18. Na hofia tu muda unaweza usiniruhusu kutaja majina yote, na isitoshe leo nimechelewa kupanda mimbarini. Lakini maana ya Rajab ni kutukuzwa kwa kitu. Ama Shaaban, Waarabu wameita mwezi wa Shaabani kuwa ni Shaaban min tashahubi alqabaili wa tafarruqiha lilghara. Mwezi wa Shaaban, watu wa zama za ujahilia walikuwa hawakai katika vijiji vyao, walikuwa wanaondoka wote, wanaacha majumba yao katika kutafuta maji. Ni mwezi wa ukame wa maji. Ama Ramadhan, sumia Ramadhanu bi Ramadhan min shiddati ramdai wal harri. Na mwezi wa Ramadhani wameuipa jina la mwezi wa Ramadhan kwa sababu unapoingia Ramadhani zama zao jua ilikuwa kiwachoma kweli kweli watu. Ikhwata al-iman, maa anna Rajaba shahrun haram, lakin lam yathbut wa lam yathbit an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ibadatun makhsusatun fi shahri Rajab. Waislam, pamoja na Rajab kuwa mwezi mtukufu, aliyetuambia kwamba Rajab ni katika miezi minne mitukufu, hakuna pahala popote pale tumeambiwa katika Uislamu ya kuwa kuna ibada maalum au kisimamo maalum au itikafu maalum au funga maalum iliyothibiti katika mwezi wa Rajab. Licha ya utukufu wa mwezi huo, hakuna tukio maalum katika Uislamu tulioambiwa sisi kulitenda katika mwezi wa Rajab. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, Amirul Mu'minina fil Hadith, bingwa wa hadithi huyu aliyesherehesha kitabu cha Sahih al-Bukhari na kitabu chake kinaitwa Fathul Bari. Ibn Hajar Al-Asqalani, Amirul Mu'minina fil Hadith, imethibiti kwake katika kitabu chake kinachoitwa Tabyinul Ajab ukurasa wa 6 akisema lam yarid fi fadli shahri Rajab wala fi siyamihi wala fi siyami shay'in minhu muayyan wala fi qiyami laylatin makhsusatin fihi hadithun sahihun yasluhu lilhujja. Ibn Hajar Al-Asqalani Ni katika wafuasi wakubwa kabisa wa Imamu Shafi'i, bingwa wa hadithi katika zama hizi. Amepewa nickname kwa yeye ndio Amirul Mu'minina katika fani ya hadithi. Ibn Baz rahimahullah, mwanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, anasema ajazat an-nisa'u an yalidna kabni Hajarin, wanawake wote wameshindwa kumzaa mwanamume kama Ibn Hajar. Anasema jamani, haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Rajab kuna funga maalum au kuwepo kwa funga maalum au kwa kisimamo maalum. Hakuna hadithi hata moja iliyo sahihi iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam inayotuambia kuwa Waislamu kuna funga maalum au kuna sadaka maalum au kuna kichinjo maalum au kuna kisimamo maalum au kuna itikafu maalum katika mwezi wa Rajab. Licha ya kuwa mwezi mtukufu, lakini Mtume hakutuamrisha kufanya lolote katika mwezi huo. Mtume huyo huyo katuambia inapoingia mfungo tatu mwezi wa Hija, kuanzia siku ya kwanza mpaka ya 10 ni masiku matakatifu ambayo yoyote mwenye kutenda amali njema ndani yake ni mbora kuliko hata anaipigana jihadi. Mtume huyo huyo akatuambia mwezi wa Muharram fungeni siku ya 10, siku ya Ashura. Na mtume huyo huyo hakutuambia sisi Waislamu tufanye kitu maalum kwa ajili ya Rajab. وأثبت لنا علماؤنا علماء الحديث منهم أمير المؤمنين في الحديث ابن حجر أن الأحاديث التي يذكرها بعض الناس في رجب كلها إما ضعيفة أو موضوعة. Mabingwa wa hadithi katika ulimwengu wa Kiislamu wanatuambia hadithi zote zinazotumika katika utukufu wa mwezi wa Rajab ni hadithi zinazogawanyika katika sehemu mbili. Zingine ni dhaifu kabisa na zingine ni maudhui, haina mshiko hata kidogo. Hakika peponi kuna mto unaitwa Rajab, ni hadithi maudhui. Katika manabir za Ijumaa, madai mbalimbali, hadithi mnazosikia zinatumika katika utukufu wa Rajab. Ibn Hajar na wanawachuoni wa hadithi kwa ujumla wanasema imma ni dhaifu au maudhui kabisa. وثبت أن شيخ الإسلام ابن تيمية قال في كتابه المعروف اقتضاء الصراط المستقيم. ابن تيمية ناني أسيمجوا؟ قالوا أتعرفون الفتى؟ قلنا نعم وهل يخفى القمر؟ Bingwa wa aqida katika ulimwengu wa Kiislamu kapewa nickname kuwa yeye ndio shekhe wa Uislamu, Sheikhul Islam. Katika kitabu chake maarufu Iqtidau Sirat Almustaqim, mjaladi wa pili ukurasa 624 hadi 625, anasema Ibn Taymiyyah, inna ta'dhima shahri rajabin min al-umuri al-muhdathati allati yanbaghi ijtinabuha, hakika kutukuza mwezi wa Rajab ni katika mambo yaliyoongezwa na kuzushwa katika dini, si kama Mtume alivyotufundisha wala kutuelekeza. Wanapaswa Waislamu wote kwa ujumla kutahadhari na uzushi kama huo. Wa inna ittikhadha shahri rajabin musiman bihaithu yufradu bisawmi makruhun, na nasema kuwa kufunga funga maalum kwa ajili ya mwezi wa Rajab, funga hizo zote ni funga ambazo ni makruhi kabisa kwa mujibu wa wana wachuoni wa Kiislamu. Al-Imam al-Bukhari amepokea hadithi nambari 1970 na Al-Imam Muslim naye amepokea kwa nambari 1156. Wote wanaeleza mapokezi walioyapokea kutoka kwa Ibn Taymiyyah kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kuwa amma takhsisu Rajab wa Sha'ban jami'an bis-sawmi au al-i'tikafi, falam yarid fihi an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama shay'un wala an ashabihi wala a'immati al-muslimina, bal qad thabata fi as-sahih anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama kana yasumu Sha'bana wa lam yakun yasumu min as-sanati akthara mimma yasumu min Sha'ban min ajli shahri Ramadan. Mpaka hivi leo hakuna dalili kutoka kwa mtume wala masahaba zake inayoonyesha kuwa kuna pahala pameandikwa fungeni Rajabu yote, unganisheni na Shaabani yote, mtwange mpaka Ramadhani siku 90. Hayo hayakuthibiti hata kidogo katika sharia ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali kilichothibiti kwa mtume alikuwa akipenda mno kufunga mara kwa mara katika mwezi wa Shaabani. Tazama tunavyokwenda kinyume na mtume. Rajabu umekwisha, tunaghafilika sasa kwenye Shaabani, ambapo mtume wetu imethibiti kwake akifunga kwa wingi na mara kwa mara katika mwezi wa Shaabani. Sisi mtume alifunga sana Shaabani, tunapumzika. Mtume hakuwahi kufunga Rajabu, tunafunga, tunajikomoa wenyewe, wala hatumkomoe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, laysa fi shari'ati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam ma yusamma siyamu Rajab au qiyamu Rajab. Falyattaqi llaha unasun yasumuna fi al-yawm as-sabi'i wal-'ishrina min Rajab li'annahu lam yaf'alhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wala ashabuhu. Katika sharia ya Mtume, ndugu Waislamu, haikuthibiti funga inayoitwa funga ya Rajabu au kisimamo kinachoitwa kisimamo cha Rajabu. Wamwogope Allah watu ambao wanauenzi mwezi wa Rajabu kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Wamwogope Allah kila anayependa kufunga katika siku ya 27 katika mwezi wa Rajab, kwani hayo hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, hebu angalia matukio haya mawili ya ajabu kabisa. Ibn Abi Shaiba amepokea katika kitabu chake mjaladi wa 3 ukurasa 102. Al-Albani ameisahihisha tukio hili katika Irwaul Ghalil mjaladi wa 3 ukurasa 100 ukurasa wa 957 Irwaul Ghalil, ya kuwa Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kana yadribu aydi an-nas fi Rajab hatta yad'uhu fi al-ina, wa kana yaqulu lahum kulu fa innama huwa shahrun kana yu'azzimuhu ahlu al-jahiliya. Tukio limepokelewa kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Unapoingia mwezi wa Rajab, alikuwa anapenda kutembea na fimbo yake. Kila atakapomkuta mtu amefunga katika mwezi wa Rajab, Umar anamtandika hapa mpaka anakula. Laiti kama kuna funga wa Rajab, basi Umar angekuwa yeye ndio wa kwanza kufunga na kuwahimiza watu wafunge. Anawatandika mikononi na kuwasogezea chakula kiulazima mpaka wanakula. Anawaambia kwamba huu mwezi Uislamu haujaeleza utukufu wowote juu ya mwezi huu, waliokuwa wakiutukuza kupita kiasi ni ahlul jahiliya. Na si hilo tu, imethibiti kwa khalifa wa Mtume Muhammad Abu Bakar as-Siddiq annahu dakhala dhata yawmin ala ahlihi fawajadahum qad ishtaraw kizanan lilma liyasta'iddu lis-sawmi fi Rajab, faqala radiyallahu anhu ma hadha? Qalu Rajab. Qala aturiduna an tushabbihuhu bi Ramadan? Fakassara tilka al-kizan. Mwanafunzi wa kwanza wa Mtume, kipenzi cha Mtume, waziri wa kwanza wa Bwana Mtume, khalifa wa kwanza wa Bwana Mtume, mwanamume aliyetajwa ndani ya takriban sura 4, Suratul Layl, Suratul Zumar, Siddiq moja ya masiku aliingia nyumbani kwake wakati wa mwezi wa Rajab, alikuta familia yake wamenunua vyombo vipya kwa ajili ya maji. Akauliza, kulikoni leo, mbona mmenunua vyombo vipya? Mke wake akamwambia, tunafanya maandalizi kwa ajili ya funga ya Rajab. Nini amefanya sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Nini amefanya khalifa wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ili mimi na wewe tujue zaidi na zaidi kuwa ndani ya Rajab yapi yaliyothibiti na yapi yasiyothibiti, kipi kilichofanyika. Ndugu Muislam, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Warham Allahu mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimin ajma'in. Ikhwata al-iman, ahbaba rasulillah, usikum wa iyaya miraran wa tikraran bitaqwa Allahi jalla fi ulah. Wa as'alu Allah al-aliy al-azim an yaj'alana min al-muttaqin al-mukhlasina lahu. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na ninamuomba Allah ndani ya siku tukufu kama ya leo, ndani ya mimbar hii tukufu miongoni mwa nyumba zake, sote atujalie kuwa wacha Mungu wenye ikhlasi katika amali zao. Ndugu Waislamu, mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Abu Bakar as-Siddiq, baada ya kuona watoto wake na wake zake wamenunua vyombo vipya kwa ajili ya kujiandaa na kufunga mwezi wa Rajabu, akasema, aturiduna an tushabbihuhu bi Ramadan, mna nini nyinyi familia yangu, hata nyinyi watoto wa Abu Bakar mnataka kufananisha mwezi wa Rajabu na mwezi wa Ramadhan? Fakasara tilka alkizan, alichokifanya amebeba vyombo vyote vilivyonunuliwa na akavivunja. Abu Bakar amefikia hatua kama hiyo. Na mimi na wewe ni wabishi kwa madai kuna ubaya gani? Kwani nye mmezidi. Abu Bakar sasa ndo mwite kazidi, aliyemkataza mke wake na akachukua bora angevificha, akasema vitumika Ramadhani, kuonyesha kwamba hilo halipo hata kidogo, hata kwa bahati mbaya, hata kwa ndoto ya mchana halipo kabisa. Akavunja vyombo vyote, akasema mnataka kufananisha mwezi wa Rajabu na mwezi wa Ramadhani. Wa Muislamu, elewa ya kwamba picha hii inakupa wewe, hakuna funga inayoitwa ya Rajabu zaidi ya kufunga Jumatatu na Alhamis na Ayyamul Bid tu. Unafunga kama Jumatatu ndani ya Rajabu na Alhamis ndani ya Rajabu, funga zilizothibiti kwa Mtume, na Ayyamul Bid mwezi 13, 14, 15. Lakini ujiwekee funga maalum, leo ni Rajabu, hilo ni la kwako, Mtume halitambui. Tukio hili la Abubakar limepatikana wapi? Katazame katika Al-Mughni Libni Qudama, mjaladi wa 3 kurasa 167. Katazame katika kitabu cha Ash-Sharh al-Kabir mjaladi wa 2 kurasa 52. Katazame katika Majmuu al-Fatawa li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah mjaladi wa 23 kurasa 291. Katazame katika Iqtidau as-Sirat al-Mustaqim ya Ibn Taymiyyah ukurasa 265. Katazame katika Tabyinu al-Ajab fima warada fi fadli shahri Rajab ya Ibn Hajar ukurasa 35. Hayo yote ni mageni katika wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu mmoja aliniuliza swali, Shekhe, kama hivi ndivyo ilivyo, sasa huu mwezi kwa nini umekuwa mtukufu? Nikamjibu nikamwambia, Aliyesema huu mwezi ni mtukufu na akaupa utukufu, huyo huyo hakutuambia sisi tufanye chochote kwa ajili ya mwezi wa Rajab. Yeye ndo anajua utukufu, kwa nini ameupa mwezi wa Rajab na Dhulqa'da na Dhulhijja na Al-Muharram. Sisi kazi yetu ni kufuata kama tulivyoletewa na si kujifanya wajanja na wachapa ibada kuliko hata Mtume Muhammad. Ndugu Waislamu, thabata anna Hudhaifa radhiyallahu anhu qala, Hudhaifa ibn al-Yaman, sikiliza anasemaje mwanafunzi wa Mtume, kullu ibadatin lam yata'abbadha ashabu Muhammadin fala ta'abbaduha. Enyi Waislamu, ibada yoyote ile ambayo hawakulifanya wanafunzi wa Mtume Muhammad, nanyi msilifanye. Nani anaweza kusema anajua kuliko wanafunzi wa Mtume? Tosheka na hadithi mbili hizi za Umar, anawachapa watu katika mwezi wa Rajabu anapoona wanafunga funga inayoitwa funga ya Rajabu. Abubakar anavunja vyombo vya kina mama kwa sababu tu wanajiandaa na funga ya Rajabu. Abdullah ibn Umar imethibiti kwake akisema, kullu bid'atin dalala wa in raaha an-nasu hasanatan, kila kilichoongezwa katika dini hii na sharia hizi za Muhammad ni upotovu, hata kama watu wataona kwamba ni katika mambo yaliyo mazuri. Al-Imamu Malik ana maneno mazito anapenda kusema, man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, lianna Allah ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Imam Malik, imamu wa pili, imamu Dari al-Hijra, anasema yoyote mwenye kuongeza na akazusha katika Uislamu bidaa yoyote atakayoichukulia kwamba ni katika bidaa iliyo nzuri, huyo anadai ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hakutimiza ujumbe wake ipasavyo. Na Allah anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, nimekuridhieni neema zangu juu yenu, nimetimiza neema zangu juu yenu. Wa raditu lakum alislama dina, na nimekuridhieni Uislamu kuwa dini. Alimamu Malik akaendelea akasema, fama lam yakun yawmaidhin dinan fala yakunu alyawma dina, chochote ambacho zama za Mtume wala zama za masahaba haikuwa dini, zama hizi haiwezi kuchukua nafasi ikaonekana katika dini. Ndugu Waislamu, Abdullah ibn Mas'ud imethibiti kwake akisema, man kana mustannan falyastanna biman qad mat, anayetaka kufuata afuate mienendo ya wale waliofariki, walioondoka ulimwenguni. Kina nani hao? Ulaika ashabu Muhammadin, hawa ndio wanafunzi wa Muhammad. Kanu khaira hadhihi al-umma, ndio umma bora katika umma huu wa Muhammad. Wa abarraha quluban, ndio kizazi chenye moyo uliotakasika na kusalimika. Wa a'maqaha ilman, ndio wenye ilmu nyingi kuliko sisi. Wa aqallaha takallufan, kisha akasema qaumun ikhtarahum Allahu li suhbati nabiyihi. Yatosha kupata utukufu wanafunzi wa Mtume, kitendo kile cha Mtume kuwachagua wao kuwa katika masahaba zake. Yuko mtu mmoja aliniambia siku moja, wallahi naposoma sira ya masahaba na Mtume natamani Mungu asingeniumba katika zama hizi, angeniumba katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, nami nikawa namuona Mtume.
Nikamwambia hayo yote sisi sote tunatamani kitu kama hicho, lakini hikma ya Allah ni hikma ya hali ya juu. Pengine angekuumba wewe au mimi zama za Mtume, huyo Abu Jahali tunayemsikia tungekuwa wewe. Kwa tushukuru Mungu kweli kweli kwa hayo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, wanafunzi wa Mtume Allah amewachagua kuwa wanafunzi wa mtume wake, wa naqli dinihi, na amewachagua wao kutufikishia dini yake. Fatashabbahu bi akhlaqihim wa taraiqihim, jifananisheni na tabia zao na njia zao. Fahum kanu ala alhadyi almustaqim, kwani wao walikuwa katika uongofu ulionyoka. Akhbari hizi amezitaja al-Imamu al-Baghawi katika Sharh Sunnah, na imethibiti kwa Abdullah ibn Mas'ud akisema ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum, enyi Waislamu fuateni kama vile mlivyofikishiwa na Mtume na wala msiongeze, kwani sharia ya Mtume inakutosheni nyinyi. Ndugu Waislamu, miongoni mwa makosa ambayo sisi tunayo, hasa baadhi ya wazee wengi katika wazee wetu, tunamwomba Allah awaongoze katika njia ya haki, waweze kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ipasavyo. Ni kile kitendo cha kufunga Rajabu yote na kuongeza Shaabani yote hadi Ramadhani. Tunapenda kuambia, tunafahamu wazee wetu wanapenda sana dini, lakini katika sharti za kukubali matendo, sharti ya kwanza kumwamini Allah na kumpokesha. Sharti ya pili kuwa na ikhlasi. Sharti ya tatu amali unayoitenda iwe imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama haikuthibiti kwa Mtume haikubaliki hata kidogo. Njoo kwa hadithi aliyoipokea Bibi Aisha. Al-Imam al-Bukhari ameipokea kwa nambari 1669. Al-Imam Muslim 1156. Aisha anasema ma raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama istakmala shahran qattu illa Ramadan, sijapata kumwona Mtume. Hadithi ni sahihi kiasi hicho. Bukhari 1969, Muslim 1156. Bibi Aisha mke wa Mtume Muhammad, kipenzi cha Mtume Muhammad, anasema maisha yangu sijawahi kumwona Mtume wa Mungu akifunga mwezi mzima mwanzo mpaka mwisho isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Sisi na Mtume nani chapa ibada? Sio chapa kazi, chapa ibada. Mtume vipi wewe ufunge Rajabu yote na Shaabani yote na Ramadhani? Hilo ni la kwako na halikubaliki. Naam, halikubaliki. Narudia kwa kinywa kipana kwa hadithi ya Mtume aliyoipokea al-Imamu Muslim, man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote mwenye kutenda amali hata iwe nzuri kiasi gani, amali ambayo mimi Muhammad sikuitenda wala sikuiamrisha, fahuwa raddun, anarudishiwa hapati chochote. Ndugu Waislamu, wafuasi wa Imamu Shafii, maana kuna watu mpaka leo ukisema Mtume anarudi nyuma, asema hizi hadithi za Ansari Sunna hizo, lakini ukisema Imam Shafii asema naam, sisi ndio Shafii bwana. Abubakar alikuwa anajiita nani sasa? Umar alikuwa anajiita nani? Kama wewe utasema Shafi, mwingine atasema Hanbali, mwingine atasema Hanafi, mwingine atasema Maliki. Nani wa kusema mimi ni Muhammadi? Al-Imam Shafi'i imethibiti kwake akisema akrahu an yattakhidha ar-rajulu shahra sawmi shahrun yakmiluhu kama yakmilu Ramadana. Mimi Shafi'i nachukia kabisa kumwona mtu anafunga mwezi mzima kama Waislamu wanavyofunga mwezi wa Ramadhani. Shafi'i kasema hayo. Kaangalia katika Al-Umm, Shafi'i mwenyewe tunamsema kwa mdomo, hatujui hata historia yake. Afadhali yule mwenye nani, mchezaji yule mwenye meno jokeza mbele kama jembe la kulimia, yule anajulikana umri wake, kanunuliwa bei gani. Shafi kwa mdomo hata hajulikani jina lake anaitwa nani, Muhammad ibn Idris. Watu hawajui kama jina lake anaitwa Muhammad.
Waislamu, niko ukingoni mwa khutba zangu. Alimamu Ahmad amepokea, sikiliza hadithi nyingine ya ajabu sasa, katika Musnad mjaladi wa 5 ukurasa 201. An-Nasai amepokea katika sunani yake mjaladi wa 4 ukurasa 102. Al-Albani ameisahihisha katika As-Sahiha kwa nambari 1898. Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume swali moja, akamwambia: ya Rasulullah, ma raaituka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'bana. Ewe Mtume, siku zote ninakuchunguza, sijawahi kukuona ukifunga mwezi kwa wingi na mara kwa mara kama unavyofanyaga katika mwezi wa Shaabani. Kwa nini unafanya hivyo? Mtume akajibu akasema, dhaka shahrun yaghfilu nnasu anhu baina Rajaba wa Ramadana wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa ahabbu an yurfa'a amali wa ana saim. Anasema leo nakupeni siri kwa nini napenda sana kufunga mwezi wa Shaabani. Mtume anamjibu Usama ibn Zaid, anamwambia mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika na mwezi huo, hawafanyi chochote katika mwezi wa Shaaban, na ndiyo mwezi pekee katika mwaka Allah mwezi mzima anapandisha ripoti za amali za waja wake kutoka ardhini kwenda mbinguni. Mafaili ya waja ya matendo mazuri kila mwezi wa Shaabani yanapandishwa kupelekwa mbinguni. Mtume anasema, na ndio maana napenda kufunga katika mwezi wa Shaabani, ili faili langu wakati napelekwa mwishoni iwekwe saini kwamba na leo kafunga na jana alifunga. Sisi tuko wapi na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ndugu Waislamu, nikimaliza na ninakwambieni ya kuwa Al-Isra wal Mi'raj, matukio mawili ya ajabu kabisa. Al-Isra kilugha manake as-sayru laylan, kusafiri usiku ndio Isra, na Mi'raji manake kutoka chini kupanda juu. Safari mbili za ajabu, unaweza ukazita mbili. Mtume alitolewa Makka akapelekwa Baitul al-Maqdis fi Palestine, akatolewa pale moja kwa moja akapelekwa mpaka mbingu ya saba. Matukio ambayo haina shaka hata kidogo. Sisi kama Ahlu Sunna wal Jamaa tunaamini na tunakubali Mtume amepelekwa kiroho na kimwili ndani ya usiku mmoja na akarudishwa usiku ule ule kabla ya alfajiri, na kaona mengi. Lakini usiku huo ulikuwa katika mwezi gani? Wanawachuoni wamehtilafiana zaidi ya kauli 10. Hivyo basi nataka nikwambie hakuna kauli mpaka leo iliyothibiti yenye nguvu na iliyo sahihi inayosema kwamba usiku wa Mi'raji wa Mtume ulikuwa mwezi wa Rajabu. Ni mazoea. Al-Imamu Tabari anasema Mtume amepelekwa Mi'raji mwaka ule amepewa utume. An-Nawawi na Al-Qurtubi anasema baada ya kupewa utume kwa miaka 5. Aliyesema kwamba ni Rajabu ya 27 ni mwanachuoni mmoja tu anaitwa Al-Mansuru Fauri. Wengine wanasema Mi'raji ya Mtume ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Wengine wanasema Mi'raji ya Mtume ilikuwa mwezi wa Muharram. Wengine wanasema ilikuwa mfungo 6. Na hii ndiyo kauli ya Abu Ishaq al-Harbi, na ndiyo kauli yenye nguvu. Wanawachuoni wa hadithi wanasema katika kauli zote kauli yenye nguvu ni ile inayosema Mtume kazaliwa mfungo 6, kapewa utume mfungo 6, amefariki mfungo 6 na kapelekwa Mi'raji mfungo 6. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema inna lailata al-Isra'i lam yaqum dalilun ma'lumun ala tahdidi shahriha. Mpaka hivi leo usiku ule kweli upo, lakini hatukuambiwa usiku ule ulikuwa usiku wa tarehe ya ngapi na katika mwezi gani, kama tulivyofichwa Lailatul Qadri.
Tumeambiwa ni 10 la mwisho la Ramadhani. Hili hatukuambiwa popote na Mtume kwamba ni mwezi gani kapelekwa, isipokuwa hadithi moja tu wanaisahihisha wanawazuoni wengi, hadithi inayosema mimi Muhammad nimezaliwa mfungo 6, nimepewa utume mfungo 6 na nimepelekwa Mi'raji mfungo 6. Ibn Qayyim katika Zadul Muad mjallad wa kwanza kurasa 57 naye anasema hivyo hivyo, hakuna dalili iliyokuwa wazi inayosema mtume kapelekwa Mi'raji mwezi wa Rajabu. Namaliza nasemaje? Kupelekwa kwa mtume Mi'raji, sisi tunafaidika na nini? Sisi hatuangalii kapelekwa, naam kapelekwa, tunaangalia kwa nini kapelekwa, kwa malengo maalum. Ni yapi? Kaitwa rasmi kukabidhiwa ujumbe wa sala tano. Mimi na wewe sala tano tunasimamisha. Wanaosherehekea Miraji wengine sala tano inawashinda, wanafunga Rajabu ya 27, kwambia leo tumefunga miraji ya Mtume. Unasherehekea kapelekwa, mbona ushikamani na kile alichopewa? Mandazi kwa wingi na chai ya rangi misikitini na kisomo cha miraji. Hakuna kisomo kinachoitwa katika Uislamu kisomo cha miraji. Ama kuelezea kisa cha Mtume atokea awali mpaka mwisho kwamba alivyopelekwa na ilivyokuwa, hayo yapo tena katika hadithi zilizo sahihi, na ninawaahidi kwa idhini ya Allah Ijumaa ijayo tutazungumzia safari ya Mtume hiyo. Lakini kukaa na kupika mandazi na kukaa, ikatoka hapo akaenda hapo, tunasoma hayo hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali watu wanajiwekea mazingira ya kula msosi, na kwa kuwa ni usiku wanaona ubwabwa na taabu kula, wanakula mandazi. Wala shay'a ladhatun lahu kalkiyazi, wa kadhalika muhogo ma'a mbaazi, wa hussa fihi husnan wa khulita fihi nazi, wajtamaa fihi wazazi, wala ya'rifu tabkhaha illa shangazi, wa in kana fihi mandazi lakana fihi mumtazi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم وأذل الشرك والمشركين، اللهم ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم قد كثر الأعداء فنجنا، اللهم قد كثر الحساد فاكفنا، اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم ونجعلك في نحورهم. اللهم أنت تعلم أعداءنا عددا فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أقم الصلاة.